Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Apewe sifa Mungu wa Zumaridi.
Amen.
Endelea mtumishi wa Mungu.
Amina. Watalia na kumwombelezea wauonapo moshi wa kuungua kwake.
Watalia wafanyabiashara wanaotegemea, wafanyakazi, wote wanaotegemea watalia na kuomboleza, maana wanakwenda kufilisika, kwa maana mtegemea nguvu zake, wanakwenda kupigwa, wanakwenda kufilisika. Watalia na kuomboleza wauonapo moshi wa kuungua kwake. Na huo moshi sasa hivi wanauona, maana anatandikwa shetani, anapigwa mpaka unasema yes, anatandikwa mpaka.
Amen. Hey, hey.
Mpe makofi Mungu asiwe na Bwana.
Amina.
Yaani anapigwa, uje kuona. Wana maombi wanapiga sana, Mungu awainue. Pesa za ndamu za kishetani za kumwaga makafara ya watoto ya wanani kwisha. Haya wale na mwanzo na mwisho. Ni bora uisotee nguvu ya Mungu kubariki yeye. Mungu akubariki yeye mwenyewe, afungue milango ya baraka yeye mwenyewe. Usote mwisho wa siku unalipuka moja kwa moja, hakuna kuzimika, hakuna kurudi chini, maana ule sio mfano wa nguvu, ni nguvu unamiliki milele mpaka unaondoka duniani. Sasa sio mfano wa nguvu. Leo tajiri miaka 10, huo ni mfano, sio nguvu, ni mfano wa nguvu, sio nguvu. Na ndio maana wengi wanalia leo waliokuwa chini ya kivuli chake shetani, wengi wanalia leo. Hiyo ni baraka ya laana, baraka ya madawa, baraka ya kumwaga damu, baraka iliyolaaniwa, sio baraka halali hiyo, baraka ya makafara, baraka ya kumwaga damu, baraka ya kuangusha magari na kuchukua damu za watu na kunywa. Hiyo ni laana, sio baraka. Ipo siku ile laana inajidhihirisha kwako, ndipo utajua kumbe ilikuwa sio baraka, bali ilikuwa ni laana.
Wakasimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakisema, ole ole mji ule ulio mkuu.
Wakasimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakisema ole ule mji mkuu. Hao hao waliokuwa chini yake wameteketea, wameishiwa, hawana sera tena. Walitembea kifua mbele kwa nguvu za muda mfupi, walitembea kwa kiburi kwa utajiri wa muda mfupi, Wakatembea kwa kujigamba na kuwadharau wengine na kuona wengine kwamba hawajui kutafuta, kumbe ni uchawi waliokuwa nao. Sema amina Bwana Mfalme.
Amen.
Wanatakiwa wanadamu wamgeukie Mungu. Huyu ni Mungu anayesema hapa leo, anawatangazia wanadamu wote kwamba shetani amekumbukwa.
Amina.
Shetani amekumbukwa na Mungu. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi.
Amen.
Shetani amekumbukwa, anguko lake limefika, utawala wake umefikia mwisho, nguvu yake ya mfano imefikia mwisho. Wanadamu natakiwa mgeuke mbele za Mungu, mpate baraka za Mungu zisizokuwa na kikomo.
Amen.
Unajua mtu ana mali za kichawi anakuwa na hofu hofu kila mara, yaani kila mara anakuwa na hofu hofu tu, akiona kama biashara kabisa akaende anatafuta mganga mwingine, anakuwa mtumwa. Yaani ni utumwa. Naenda zindiko hili, kesho zindiko hili, kesho zindiko hili, kesho mwili wake wenyewe umeshajaa zindiko, mwili ameshauzindika mpaka hata sehemu ya kuangalia hivi hapo kaona kanyama kapiga chale, mwili wote mazindiko mazindiko. Huo ni utumwa. Sema amina Bwana Mfalme Israeli. Hiyo ni nguvu, mfano wa nguvu, sio nguvu ya kufanya mwanadamu uishi milele utajiri mpaka unaingia kaburini. Hapana, lazima utaishiwa, lazima utaaibika, lazima utaishiwa, utabakia kama kayabo, kwa sababu ile ni mfano, sio nguvu. Nguvu ndio tunayoitaka sasa hivi.
Nguvu ile nguvu sasa ikae ndani yako, na ndio maana kwa sasa tuko vitani, tunapigana nguvu ya giza duniani, tunaondoa makafara yote duniani, tunaisafisha dunia, tunaitakasa dunia, wanadamu mpate baraka za Mungu za halali, sio baraka za mauaji, sio baraka za kumwaga damu ya mtoto wako, sio baraka za kumwaga damu ya mke wako, sio baraka kufuga joka ndani ya nyumba. Hayo yana mwisho, na mwisho wake ndio huu hapa.
Amen.
Haleluya! Mwisho wake ndio huu. Tumeingia majemedali vitani, tunavunja zile kafara zinazowafanya wanadamu kwamba wajione kwamba wana viburi vya pesa. Wala pia wafanyabiashara kubwa wana hali ngumu, sema hata wasemi wana hali ngumu, na kuambia wana hali ngumu wafanyabiashara waliotumia, waliokuwa ambao wanatumia mpaka sasa madawa, maana madawa yao tumeyatembelea, tumevunja hiyo nguvu, tumevivunja, na kuambia wana hali mbaya. Waje tu kwa Zumaridi, msijifanye kama ni kina matajiri, hamna, mmebakiza tu magari tu kuendesha hivi, lakini katika hali ya kawaida mdawa mnaisikilizia.
Amen. Na nguvu, kwa kuwa katika saa moja hukumu yako imekuja.
Sasa Babeli ile mji mkuu ambao una nguvu, nguvu ya mfano, sio mwenye nguvu ni Mungu. Hii hapa ni mfano wa nguvu. Babeli ule mji mkuu uliokuwa umeheshimika duniani na watu maisha yao wakaelekezea kwako, sasa umekumbukwa,
Amen.
umekwenda kuangushwa ndani ya fahamu za wanadamu. Wanadamu wanakutegemea wanakwenda kufilisika kwa sababu kafara zao tunaziua.
Amina.
Sema amina, mwana mfalme Zumaridi.
Amen.
Kafara zinadondoka, maagano yamedondoka, kafara za wanadamu zina, unatoa kafara leo, kesho utapelekwa mbinguni. Unamwaga damu leo, kesho inachukuliwa wote katika ufalme. Kafara yako imeshapigwa feki. Umeona hayo mambo? Unaua mama yako, baba yako, mtoto wako, kesho amechukuliwa kwa mbinguni na siku na kuabudu. Unafikiri utapata utajiri? Kafara unaibeba na Mungu anabeba. Anapeleka mbinguni. Unatoa, Mungu anachukua, anapeleka mbinguni. Unatoa, Mungu anabeba, anapeleka mbinguni. Utajiri kwisha.
Amen.
Piga makofi ndani ya mfalme Zumaridi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen. Endelea.
Amina. Nao wafanyabiashara wa nchi walia na kuomboleza kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena.
Hii ndio adhabu ya wewe unayependa kwenda kwa waganga. Unapenda kutoa makafara. Hii hapa sasa. Soma tena.
Amen. Nao wafanyabiashara wa nchi,
YouTube, endelea kunisikiliza, maana wewe ndio unajifanya unapenda sana makafara. Soma mtumishi wa Baba.
amina. Nao wafanyabiashara wa nchi walia na kuomboleza kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena.
Wafanyabiashara wa nchi walia na kuomboleza kwa sababu hakuna mtu anunuaye bidhaa zao tena, kwa sababu yale maagano yamevunjwa na yanaendelea kufanyaje? Kuvunjwa, walioyategemea. Mimi nakwambia kila kitu kimeandikwa. Yaani Zumaridi kuja kwake duniani kumeandikwa, angalia. Kafara zinakufa. Leo tunaingia vitani, tuingie vitani.
Tunaingia.
Si unaona imeandikwa hapa sasa?
Amina.
Nguvu zote za giza zimepigwa, makafara yanaendelea kupigwa, nguvu za giza ndani ya miili yao tunazinyonya, tunafyonza yale mazindiko ndani ya miili yao tunayanyonya katika ulimwengu wa roho, tunapiga makafara ndani ya miili yao, tunapiga maagano ndani ya miili yao, tunateketeza.
Amen.
Tumejitoa Njooni kwangu msishiriki dhambi zake, maana dhambi zake zimeshafika mpaka mbinguni. Njooni kwangu niwabariki mimi Mungu, tokeni kwake, maana sana wakati umefika wa kuangushwa. Kwa uking'ang'ania kwake utaanguka naye. Njoo kwa Mungu. Unaona sasa mapigo hayo kwamba wafanya biashara wote nchini, wafanya biashara wote wanaotegemea makafara, wanaotegemea waganga, wanaotegemea Freemason, wanaotegemea Illuminati, hamwendi kuuza. Anaanza sasa hivi ninavyoongea hivi, bidhaa zenu zinasorota, hakuna kabisa. Utawala wa Mungu umeingia. Lazima azimishe falme za giza, lazima akanyage ufalme wa giza, kisha akae yeye katika wanadamu. Wafanya biashara, maana hao ndio wamehiti duniani. Hapo mfanya biashara vitenge mpaka ile Kigoma. Wenzangu bila kutafuta nguvu nyingine hapa, Mungu ashastaafu. Wanaambizana kabisa, wanawake kwa wanaume, kwa wababa kwa wababu. Mungu ashapitwa na wakati, sasa ni kujitafutia. Kigoma, Sumbawanga, Mpanda, Katavi, wapi? Sasa endeleeni kutembea Katavi na Mpanda, mtaliwa hela. Katavi haitoi majibu, Sumbawanga haitoi majibu, Freemason yenyewe pia haitoi majibu. Tunaipiga mpaka inachanganyikiwa Freemason, tunapiga mpaka inachanganyikiwa. Amen. Sasa mwenzangu, sijui utakimbilia wapi, sijui utaenda wapi. Sasa Freemason inapigwa, waganga wanapigwa, wachawi wanapigwa. Kikubwa ni kujuta, fanya U-turn, ugeuke kwa muumba wako, ukae chini utulie. Maana sasa kama ni baba yako anapigwa, na hapa imeandikwa, na sasa hivi tunampiga, na mtauza sana sheli. Sheli hizi mafuta ni sheli hizi. Nakwambia mtashangaa zinamilikishwa tu watu wengine. Unashangaa mtu anaachia sheli inakwenda. Anakuwa anapita pale anaangalia sheli yangu. Yeah. Ilikuwa yako. Wewe ulikubali ufalme wa giza ukae ndani yako. Mungu anakuambia njoo kwangu. Bado unajifanya na kiburi. Kwa sababu unaingiza pesa kwenye mafuta, subiri. Utauza na hapo. Soma uendelee, mtumishi wa Mungu.
Amina. Hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena, bidhaa ya dhahabu na fedha na kito chenye thamani na lulu na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa udi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha marihamu.
Hakuna mtu yoyote atakayeweza kukuhasibu duka lako. Haya unayoona yameandikwa hapa ni bidhaa unazoziuza, hata kama zikiwa nzuri kama dhahabu, hata kama zikiwa na rangi ya zambarau, hata kama zikiwa zinavutia, hayupo mtu mwenye kuja kununua kwako, kwa sababu ule utawala uliokuwa unavutia wateja umepigwa. Sema mimi na mwana ufalme.
Amen.
Umepigwa ule ufalme. Ufalme wa giza umepigwa. Kwa hiyo aliyepata kuletea wateja ni shetani, ni joka. Sasa joka imepigwa. Aliyepata kuletea wateja ni mtoto wako wa kiume, sasa amepelekwa mbinguni. Aliyepata kukutoa wateja ni mke wako uliyemweka msukule, sasa mke wako yuko mbinguni anasifu na kuabudu. Aliyekuwa anakuletea au nyota uliyeweka kwenye duka lako au kwenye biashara yako, kwenye kazi zako, ni nyota ya fulani imerudishwa kwake.
Amina.
Sema bila Bwana mfalme Zumaridi. Nyota imerudishwa. Nyota ya rafiki yako itembea, nyota ya rafiki yako ukaichukua kichawi ukatembea nayo ile nyota ikakupa mali. Sasa ile nyota imerudishwa kwa mwenyewe, haipo kwako tena. Piga makofi kwa Mungu asubariki. Mimi nawaambia, tegemeeni waliochukua nyota zenu, tegemeeni kufilisika. Mtaona wanashuka hivi, mnawaangalia hivi. Zote mali za kishetani zinapigwa roki, haziendi kwa sababu wewe unajifanya unatumia madawa. Unaua mtu unauza, unaua mke unauza, na kwenye msimu unajikausha, Watu najua mtoto wako yuko ndani ya chumba chako. Sasa wakati wake ndio huu hapa sasa. Hii vita inayoendelea ndio inakwenda inaua maagano, inakwenda inaua makafara, inaua mpaka nguvu ndani ya miili yenu ambazo mlizisimika, nguvu ambazo ni mfano wa nguvu. Ile vita inakwenda na nyonya kwenye nguvu yako, unabaki mwepesi, unabaki mwepesi kabisa, huna kitu cha kusimamia.
Amen.
Kila kilichokufanya uwe mzito kimetolewa. Kilichokufanya uwe na utisho kimetolewa. Kilichokufanya uogopeke kimetolewa. Kilichokufanya upate wateja wengi mpaka uchanganyikiwe kimetolewa. Kilichokufanya watu wakupende wakukimbilie kimetolewa. Umebaki mwepesi.
Amen.
Sema amina Bwana. Umebaki mwepesi. Na tunazidi kupiga, tunazidi kutoa, maana wakati na saa wa kuitawala dunia Mungu umefika. Kwa lazima shetani akumbukwe na mapigo yake yote atandikwe, avurugwe mipango yake yote, mauchawi yake yote, madawa yake yote, na nguvu ya mfano itoke ndani ya wanadamu, ili sasa Mungu aje sasa awafanye watu kuwa na baraka za kimungu ambazo ni za milele zisizokuwa na kikomo.
Amen.
Sema amina wana mfalme Israeli. Baraka zisizokoma ndizo zinakuja kufuata. Sasa hivi ni vita ya kupiga maagano. Sasa hivi tunaitakasa dunia. Ndio mujibu wa andiko hili kwamba kupitia kuitakasa dunia, kupitia kuvunja maagano ndani ya dunia, wale wamiliki wote wa mkono kushoto lazima waishiwe. Kwa kilichopo wangewahi mbele za Mungu wakatulia, ili Mungu awatakase, ili Mungu awatakase, awatolee utajiri wa kipumbavu, utajiri wa kuzimu, utajiri wa kutoa damu, utajiri wa heshima za kumwaga damu kisha unaheshimiwa na watu. Mungu anakutolea kwanza ile heshima, anakuvulisha ile heshima yote, unavulishwa na Mungu. Wewe kuna heshima ya kishetani, watu wanakutetemekea, watu mfano. Usije ukasema sasa baba tena anifanya nini? Hapana, mimi nafundisha kwa mfano. Una heshima za kishetani, umeenda kwa waganga au filimaso, wakakuvika heshima ya kuogopwa na watu, ukavikwa vazi la kuheshimiwa na watu la kichawi. Unaelewa eh? Ukavikwa vazi la kupendwa na watu, mtu bila kukuona hajalizika. Hiyo ni vazi unavikwa. Ukavikwa vazi ya kuvuta wateja kwenye biashara yako, ukavikwa. Ukisimama kwenye biashara hivi, wateja mpaka unachoka kusimama, mpaka unachoka kusimama kupokea wateja. Umevikwa ile vazi la shetani la kuvutia wateja. Sasa Mungu hapo anakuwa anaangalia tu kama haoni, kwa maana Mungu huwa hakurupuki, huwa anamwacha kwanza shetani anafanya kazi yake yote kabisa, hata miaka hata 100 anamwacha anafanya kazi yake. Mwisho wa siku Mungu anamkumbuka shetani, anakuja sasa kupitia mapigano tunayopigana leo, kupitia kuvunja maagano, kuvunja makafara. Huyu katika ulimwengu wa roho tunamvulisha ile mavazi. Katika roho tunamvulisha vazi la kuheshimiwa na watu, inatoka inapigwa. Tunamvulisha vazi la kuvuta wateja, inatoka inapigwa. Tunamvulisha vazi la kuheshimiwa, inatoka inapigwa. Vazi la kuogopwa anavulishwa kupitia kupigana vita, inatoka. Huyu anabaki mweupe, hana kitu chochote kile. Kwa biashara yake sasa lazima iumbe, maana alitegemea yale mavazi, na yale mavazi tumemuondolea. Alitegemea zile chale, zile chale tumeziua ndani ya mwili wake. Alitegemea yale madawa, yale madawa tumeyakanyaga, hayapo tena. Kwa anabakia mweupe katika ulimwengu, hana chochote, vyote vimepigwa. Wakati wa Mungu umefika wa kutawala. Hawezi Mungu akatawala na watu na wanadamu huko wamevaa mavazi ya kishetani. Lazima wanadamu wote ulimwenguni wafurishe yale mavazi. Sasa yule atakayekubali kumfuata Mungu kwamba Mwokozi wake, anamvika mavazi yake yeye Mungu, anaanza sasa kumvalisha, anaanza kumvalisha heshima, anamvalisha wateja, anamvalisha nini, anampa usamani wa kimungu, wa kishetani unatolewa. Yule atakayejifanya jeuri ataachwa mweupe.
Ni mfano wa kukombolewa wachawi wote ulimwenguni. Unapoona mganga amekombolewa, huo ni mfano wa waganga wote kuwa chini ya mkono wa Mungu na kuacha uganga na kuacha uchawi. Freemason watashuka, ni mfano wa Freemason duniani yote kushuka chini ya mkono wa Mungu na kuacha maagano yao. Unafika wakati wa kutawala Mungu Baba katika uso wa dunia, na wanadamu wote wanainama chini ya mkono wa Mungu. Shetani Babeli anatoweka, anakwenda kuhukumiwa na watu wake ambao wamemng'ang'ania. Sema amina, wana ufalme. Kama utamkataa Mungu, ndio inatimia andiko sasa. Biashara zako zote hazipati wateja. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Kama utamng'ang'ania shetani kwamba sitoki kwa ibilisi, nitakufa naye, nitakwenda kuhukumiwa naye. Sasa ndio hapo andiko inatimia. Wafanya biashara, hata kama ungekuwa na madini ya thamani kwenye duka lako, hata kama ungeuza mali ambayo Mwanza nzima haipo, na kwambia hayupo atakayechungulia kwenye duka lako, kwenye biashara yako. Utaishi maisha mabaya sana, utategemea, utatamani kufa, maana Mungu ameshakupiga loki, huna ujanja, na amekupiga loki, anataka urudi kwake ili akakutawale yeye, ili mwisho wa siku ulisi ufalme wa Mungu. Haleluya kanisa. Soma msomaji, na Mungu akubariki pale.
Amen. Na matunda yaliyotamaniwa na roho yako yamekuondokea,
Matunda baraka ambazo zilikuwa zimejaa mpaka ndani ya roho yako, unatembea unafanya hivi. Mwanamke yoyote ukimtaka unambeba, hata ukiwa na chombo kupita pesa ulionayo. Ukienda Malimbe pale utashangia wote Malimbe zima kwa sababu ya ile pesa ulionayo. Kiburi cha pesa za kishetani na matumizi yalikuwa ni ya kishetani, kwa sababu ni pesa za kishetani na matumizi yalikuwa ni ya kishetani, ya kubeba wake za watu, kwenda Dar es Salaam, kwenda Malawi, kwenda nchi za nje, kwenda Marekani na mke wa mtu. Kiburi cha pesa. Kuja guest Dar es Salaam mwezi mzima, kazi zako mwachia mama. Mama sasa ngoja niendee mzigo Kongo, niendee mzigo Dubai, naomba tuendelee. Una mwanamke pembeni na Dubai, unakwenda mpaka Dubai kwa sababu ni pesa ambayo umeitoa katika mkono wa kishetani na matumizi yake ni ya kishetani. Unakwenda Dubai na mwanamke pembeni, mnakwenda kula starehe. Mama anakwenda piga simu huku bado tu, unajua tena mnasubiri kontena limekuwa kuwaje, limeharibika kontena kupokea mzigo, sasa inabidi nisubiri subiri. Kama unakula starehe, unakula starehe na mke wa mtu Dubai, kwa sababu ni pesa iliyotoka mkono wa shetani, kwa na matumizi yake ni ya kishetani vile vile. Hata mnawasikia wakubwa waanzilishi wa kompyuta wataisha tu. Tunawavamia, tunapiga kila kona. Ndani ya sekunde moja umetembelea matajiri duniani wote. Sekunde umeshaizungukia dunia nzima, matajiri wote umewazunguka ulimwengu kabla kuvunja magano yao. Kwenye vita tulionayo sasa. Ndani ya lisaa umeshatembea mpaka umeingia na kwa wale wengine wakubwa. Umeshaingia mpaka huko. Unavuruga kila umiliki na utawala mkono wa kushoto. Haiwezekani eti mimi nitaitwa mfalme duniani na shetani tena ndiye anaitwa mfalme. Hiyo haipo. Lazima Zumaridi anapoitwa mfalme, wengine wote wako chini.
na vitu vyote vilivyo laini na vitu vya fahari vimepotea.
Ufahari wote umepotea kwa sababu ulimtegemea shetani. Ule ufahari na umaarufu wa mali, wa pesa uliokuwa nao umepotea, kwa maana Mungu amemkumbuka Babeli. Na wewe ulimtegemea Babeli. Babeli anapigwa, utapata nguvu wapi? Ukishuka kuzimu, baba yako anakuambia rudi kwa ZumaridiNews. Kwa hiyo vitu vyote vya zamani vilivyokufanya uishi kwa kuenjoy. Na enjoy, hebu sema na enjoy, na enjoy. Nakwambia hauta enjoy tena. Njoo kwangu tule hapa, tule kokoto kwanza, baadaye tunakuja kuenjoy. Lakini lazima kokoto tule. Mnazijua kokoto? Mnazijua kokoto watumishi? Lazima tule kwanza kokoto. Unaibukia kokoto bila kuchana chana humo tu, usimwache ZumaridiNews. Hata kama utafikia hatua sasa umeishiwa, umesimama tu. Kula kokoto ukarabatiwe na Mungu. Hiyo ni kokoto. Mungu anaukarabati, anakutolea maagano. Anazimisha kwanza utawala wa shetani ndani Nakosa. Sasa mimi mbona niko kwa Mungu nakosa mafuta 10,000? Wewe hujui kama Mungu anakukarabati? Haujui kama unakarabatiwa na Mungu wewe? Haujui kama uko katika utawala sio wenyewe? Sasa amekuondoa na kutolea uchafu kusudi akubariki. Mali ulizokuwa nazo zilikuwa za mkono wa kushoto. Sasa Mungu amekutoa huko. Mali za makafara, mali za kuzungukia waganga loko Kongo, kwa wapi kwa waganga, mali za kichawi ndio ulizokuwa nazo. Sasa Mungu amekuondolea hayo, ameua zile nguvu zilizokufanya upate wateja. Sasa mbona nimekuja kwa Zumaridi nimefilisika? Haujui kama kuna utawala mwingine unakuongoza wewe? Watu wengi wanasemaga hivyo. Sasa mbona nimekuja kwa mfalme Zumaridi Mungu kabisa wa chini ya jua, mbona sasa nimeishiwa hivi? Kuna kipindi sijaambia nilikuwa na mali. Ulikuwa na mali yako zifikie hizo mali ulizokuwa nazo. Hebu kaa ufikirie kwanza. Ukwenda kwa waganga wewe? Haukuchanja chale, haukufanya makafara, haukutoa sadaka, kumwaga damu. Sasa za shetani hizo. Unapokuja kwa Mungu lazima Mungu akuvulishe huko. Anakusafisha. Sio unaingia kwake na uchafu wako, anakubariki na uchafu wako tena unao. Hizo zinakuwa sio baraka za Mungu. Lazima akuvulishe uchafu huo, yeye anaita uchafu, anakuondolea uchafu. Kikubwa ni zika, akukarabati, akuvunjie takataka zote ambazo ulikuwa umejiunganisha kule, akusafisha, kutolee kabisa, ili sasa mwisho wa siku anakuvalisha mavazi yake sasa kutawala. Ile nguvu ya Mungu sasa inaingia ndani yako, inamiliki, inatawala, na wewe sasa unakuwa na baraka za milele zisizokoma. Kabla hujazipata lazima ule kokoto. Usinungunike tu. Safisha baba, acha utakaswe. Ulikaa miaka mingi kule, miaka 50, miaka 50 yote unazungukiaga waganga, ni wangapi?
Wengi.
Miaka 30 umejitambua, unazungukiaga waganga, ni wangapi?
Wengi.
Sasa acha Mungu akuvulishe laana hizo za waganga zitoke kwako, kisha alete mavazi yako ukiwa tayari msafi. Hivi mwanadamu gani anaweza kubadilisha nguo hajaoga? Hata mtoto wako tu unaweza kumgeuzia nguo amekinyea hapo, ukamvalisha nguo nzuri safi, twende mwanangu, si utaonekana tayari wewe umekuwa mwema. Lazima utamvulisha zile nguo, uweke pembeni zile nguo, kisha utafute nguo safi ambazo umezifua, kisha unamuosha, unampaka mafuta, unampaka na lotion ya kunukia, unamnukisha nukisha, kisha unamvika nini, nguo nini safi. Kila mtu atatamani kumbeba, kila mtu atatamani kumbeba sababu ni msafi. Sasa anye umwache hivyo na mavi yake, umvalishe nguo, hata kama angekuwa ni mzuri kiasi gani, mtu akimsogeza tu atatolewa kwa sababu ya mavi alionayo yamtolea. Inauma sana, inauma, lakini tukubali kula kokoto, lakini inauma sana. Sasa Zumaridi ndio hivyo, lazima nikuwekee wazi, nikufunulie kweli ya Mungu kae ndani yako. Kumbe nasafishwa, unasafishwa Unasafishwa. Wewe uvae nguo umeshajikojolea au uko period, uchukue tu kanguo kambele ukavaa hivyo hivyo, hujaoga, au kanguo kale kandani kana pedi na unaweka nguo nyingine pedi hata majuzi yuko umekaa. Hata kama ukivaa hapo kwa pendezi kameremeta hivi, mle ndani ukipita tu hivi, nzi wanakufuata na watu wanasikia harufu ya pedi ile. Lazima utoe ubadilishe. Ndivyo Mungu sasa anavyofanya kwetu sisi. Tulikuwa ni watu wa kwenda kwa waganga, tulikuwa ni watu wa kuchinja mang'ombe na makondoo, tulikuwa ni watu wa kutembea waganga na kuzindika biashara zetu. Tumezindika mpaka miili yetu, tumezindika mpaka watoto wetu, tumewazindika, tumepeleka waganga mpaka watoto wetu wakazindikwa. Umeona kitu kama hicho? Tumezindika biashara zetu, tumezindika mpaka familia zetu. Lazima Mungu akuondoe ndani ya laana. Hawezi akafika kubariki tukalipuka wakati wewe ni mchafu. Lazima akuondolee ule uchafu, takataka zote ambazo zilizokuwa katika maisha yako asiue, zote zife, kisha inakuja kusimama baraka yake yeye isiyochangamana na uchafu.
Kuwa katika saa moja utajiri mwingi namna hii umekuwa ukiwa.
Katika saa moja tu Utajiri mkubwa wa kushangaza dunia umekuwa ukiwa. Yaani kwa muda mchache mtu aliyekuwa juu unashangaa kwa muda mfupi, kwa sababu ule utajiri aliokuwa nao sio mali ya Mungu. Hiyo ni nguvu ya shetani ambayo ni mfano wa nguvu. Sasa Mungu anakuja kuitoa ule mfano wa nguvu, anaizimisha. Atakapoizimisha, wewe uliyekuwa mkono ule lazima uzimike.
Amina.
Katika siku chache utajiri mkubwa wote kaa chini. Ulijivunia jamaa shetani, sasa nimekuja mmiliki wa dunia. Siwezi nikatawala dunia na wewe ukiwemo. Lazima ufalme wako udondoke chini, kisha unifuate mimi Mungu nikupe cha kwangu.
Na kila nahodha na kila aendaye mahali popote kwa matanga na baharia.
Endelea.
Nao wote watendao kazi baharini wakasimama mbali, wakalia sana walipouona moshi wa kuungua kwake.
Wote mpaka mabaharia, wote mapiloti, wote wanaotegemea nguvu za shetani kupata kazi, mabaharia wote wa kwenye meli, wote mapiloti, wote kabisa. Kila anayeshika nguvu ya giza anakwenda kushangaa. Kila anayekaa duniani kwa kufuata uchawi anakwenda kufilisika.
Amen.
Yoyote yule ambaye anategemea nguvu za kishetani, watakaa pembeni hivi waanze kuangalia shetani anavyoungua, na wao wakiwa hawana chochote. Utajiri wote umeisha, maana ameingia mtawala. Hawezi akatawala na shetani akatawala. Lazima shetani ateketee na mali zake zote, lazima shetani aangamie na mali zake zote, na wafuasi wake wale mang'aja lazima waaibike, kisha Mungu atawale yeye. Sema tayari shetani amekumbukwa, Mungu amesharudi duniani. Kwa lazima mkono wa kushoto uteketee, lazima ufalme wa giza uanguke, lazima pesa za kishetani, za kuna shetani, za Freemason, za Illuminati, za waganga, za ndagu, za kichawi, zote lazima zichomwe. Zije pesa za mkono wa Mungu, za baraka, za neema, za ngekewa, za mvuto, za mwanga, za heri duniani.
Amen.
Soma mtumishi wa Mungu.
Amen. Wakalia wakisema, ni mji upi ulio mfano wa mji huu mkubwa?
Soma, endelea.
Wakatupa mavumbi juu ya vichwa vyao, wakalia wakitokwa na machozi na kuomboleza wakisema, ole ole mji ule ulio mkuu.
Wanakuwa wanatembea, anashika kichwa, anafanya hivi, anashika, ndivyo ilivyo. Tajiri akija kufilisika atashika kichwa mno, atakuwa anazunguka akiangalia bidhaa yake haiendi, akiangalia sasa inakuwaje, anashika kichwa, anafanya iende wapi, mganga gani? Ama mganga, ama mganga, pigwa wote, pigwa.
Amen.
Hata uende Marekani na yeye kapigwa, hata uende Ubelgiji kapigwa, hata uende Hong Kong kapigwa, hata uende Nigeria kwa watu wakubwa hakuna. Zumaridi ametembea dunia nzima, wote wamebanwa, pigwa kabisa, kanyagi. Haleluya! Tayari malaika ameshaingia duniani, tayari mmiliki wa dunia ameshaingia, aliyemwona Yohana. Kwa lazima utawala wa giza wote uzimike duniani, na ndio maana leo tunapambana kuzimisha utawala wa giza, na ndio maana ya vita. Vita hii hapa sasa inaoana na mafundisho haya kwamba tayari Mungu ameshateremsha makerubi, majemedari, mabodoza, matingatinga, makatapila, manini yote kayashusha kutoka mbinguni kwa habari ya kukanyaga kafara zote zinazowafanya watu watembee vifua mbele, zinazowafanya wanadamu watembee vifua mbele ni kafara. Kafara ndizo zinazowafanya watu, zinaweka watu mjini. Kafara ndizo zinazoweka watu mjini, kwamba akimwaga damu ya mtu anapata neema ya kishetani, akimwaga damu ya mbuzi au ya kondoo ya ng'ombe anapata neema ya kishetani. Sasa mtazimwaga mno, utamaliza ukoo. Mungu ameshaingia duniani, hautapata chochote, hautapata chochote. Utamwaga sana kondoo, utamwaga sana mbuzi, utamwaga sana ng'ombe,
Baharini walipata mali kwa utajiri wake.
Ole wenu nchi nyinyi, mji ulio mkuu shetani. Ole wako watu wote waliopata mali kutoka kwako. Ole, huna ujanja. Shetani hana ujanja ndani ya wanadamu. Waliotegemea makafara kutomwaga sana makafara ndugu. Mwaga sana, nakwambia hautaona badiliko lolote lile. Kikubwa ni kurudi kwa Mungu wako ZumaridiNews tu ili umwabudu. Tuje hapa tule kokoto, neema imekaribia. Tena wewe ukija sasa hivi neema imeshakaribia. Sisi ndio tumeila kokoto hapa na watoto wangu. Tumesota msoto wa hatari. Watu wanaoingia sasa hivi neema imekaribia kwao. Maana tumeshafikia hatua kupiga na vita ya mwisho. Sema amina mwana mfalme.
Amen.
Sema amina mwana mfalme. Endelea mtumishi wa Mungu.
Amina. Kwa kuwa katika saa moja umekuwa ukiwa. Furahini juu yake enyi mbingu, nanyi watakatifu na mitume na manabii, kwa maana Mungu amemhukumu hukumu yenu juu yake.
Furahini watakatifu wote mlioko duniani, wote mliompokea Mungu, wote furahini na kushangilia, kwa maana Mungu ameshamhukumu shetani na mapigo yake yote. Kahukumiwa mapigo yake, kazi zake, wachawi, waganga, kafara, masadaka, fanya biashara, watu wanapigwa. Kwa nyinyi mlioko upande wa Mungu, mshukuruni Mungu. Kwa sasa wokovu sasa unakuwa juu yenu.
Amen.
Wokovu sasa mnakwenda kuona baraka za Mungu, mnakwenda kuziona, kwa sababu msingebarikiwa baraka za ajabu ni shetani akatawala. Lazima shetani apigwe kwanza, shetani akanyagwe, shetani atoke katika uso wa dunia, takataka zote zitoweke. Ndipo sasa mliompokea Mungu furahini, ndipo baraka ya Mungu sasa inakwenda kushuka kwa watoto wake.
Amina.
Sema amina mwana mfalme.
Amen.
Soma msomaji.
Amen. Na malaika mmoja mwenye nguvu akainua jiwe kama jiwe kubwa la kusagia, akalitupa katika bahari.
Malaika mkuu akanyanyua jiwe moja kama jiwe la kusagia akalitupa baharini. Sema amina mwana mfalme. Akashika malaika jiwe moja akalitupa katika bahari. Bahari ni dunia, bahari ni dunia. Jiwe ni kalama moja tu, akairusha duniani, akatupa. Kwa mfano kama leo tumetupa kalama ya vita. Hii vita ni jiwe limetupwa duniani. Tunavyopambana shetani, tunavyotoa makafara, tunavyovunja makafara, tunavyoteketeza makafara, tunavyoangamiza, tunavyoteketeza maagano yote yaliyofungwa. Hilo ni jiwe moja limerushwa baharini. Bahari ni dunia. Vita inapigwa, vita ya hatari. Hiyo ni jiwe hili tu amelishikilia malaika, jiwe hili tu la vita, la kupiga maagano yote yaliyofunga wanadamu, kupiga kafara zote zinazowafanya watu waishi kwa kiburi na kumtukana Mungu. Unajua mtu mwenye hela anamtukana sana Mungu. Twende kwa ZumaridiNews, mtu ana hela. Nani? Hebu sijasikia vizuri. Hebu nani? Nani? Hebu rudia. Hela hiyo. Hela hiyo inasema hivyo. Sasa Mungu anatupa jiwe hili moja, pesa zote za kuzimu zinapumzika. Utarudi tu kwa Mungu, huna ujanja, kwa maana shetani amekumbukwa na ndiyo baba yako. Lazima utageuka na umuasi na uje katika mkono wa Mungu.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768 292116, 0766 500 374, 0742 036037 au 0788 658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.